Habari mpendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na mara zote kwenye hii channel huwa tunaongelea mambo yanayohusu maendeleo, maisha na mafanikio kwa ujumla. Tunapeana fursa mbalimbali za namna ambavyo tunaweza tukafanikiwa. Karibu sana, asante kwa kuamua ku click na kutazama hii video. Video ya leo inahusiana na ushauri ambao mama mmoja amenishirikisha. Naweza kusema ni binti na yuko katikati ya ubinti na umama katika umri wake. Kwa hivyo nitawashirikisha alichokisema, lakini pia nitatoa ushauri kwa maoni yangu, lakini nitapenda pia uweke kwenye comment hapo, wewe unaonaje, unamshaurije, nini ambacho anaweza kafanya. Anasema, dada Anna, mimi nimeumia kwa muda mrefu sana na nimeamua kushare na wewe jambo hili kwa sababu nimeona pengine unaweza ukanipa mawazo, pengine unaweza ukanisaidia ni kwa namna gani ninaweza nikapona haya maumivu makali nilionayo moyoni. Mimi ni mama umri wa miaka 40 sasa hivi na nina kazi yangu nzuri, nina kipato changu kizuri, nafanya kazi ya kuajiriwa lakini pia nafanya na biashara, na vyote hivyo vinaniwezesha kupata kipato kizuri cha kujikimu katika maisha yangu. Lakini changamoto kubwa ninayokabiliana nayo ni kwamba sijafanikiwa kuweza kupata ujauzito tena baada ya ujauzito nilioupata nikiwa na umri wa miaka 22 kuutoa na kumtupa yule mtoto. Mtoto alizaliwa, actually si kwamba nilitoa ujauzito, lakini mtoto alizaliwa nikamtupa. Nilikuwa niko katika mazingira magumu ya kukataliwa na kijana ambaye alinipa huo ujauzito, na mwisho wa siku nikawa ni mtu ambaye nimekata tamaa, nikawa naona kama hakuna njia nyingine ambayo ninaweza nikamlea yule mtoto. Nilikuwa bado ni mwanafunzi, sina ajira yoyote, sina kipato chochote, na wazazi wangu walikuwa ni wakali wakali kupita kiasi. Kwa hiyo, kwa sababu nilikuwa niko katika mazingira ya chuo, nilijificha ficha ule ujauzito, wazazi wangu hawakufahamu, na mwisho wa siku nilijifungua huko huko, nikaenda kumtupa yule mtoto katika vichaka. Yule mtoto alikuwa ni mtoto wa kiume, alizaliwa akiwa na afya njema sana, alikuwa ni mtoto mzuri. Kwa kweli kila nikikaa, nikikumbuka, nikifikiria, nalia kwa uchungu kwa nini nilichukua maamuzi yale. Na baada ya hapo nilipomaliza masomo yangu, hichi kitu kimekuwa kikiendelea kunirudia na kunitesa katika nafsi yangu. Kwa nini nilimtupa mwanangu? Mwanangu yuko wapi? Baadaye nilikuja kusikia kwamba yule mtoto aliokolewa, hakufariki. Kwa hiyo sijajua sasa aliokolewa akapelekwa wapi na nini kinachoendelea, kama anakuzwa sehemu. Natamani hata nijue, nikamfate mwanangu niweze kumlea, nimuombe msamaha kama yani hata kama hajawa na umri mkubwa sana wa kuweza kuelewa, lakini walau niombe msamaha wa kuonyesha kwamba najutia yale mambo ambayo kile kitendo ambacho nilikifanya cha ukatili. Kwa kweli nakijutia sana, na ni kitu ambacho kinanifanya nisifurahie kabisa maisha kwa sasa, kwa sababu naona ninapungukiwa kwa kiwango kikubwa sana. Hata kama nina maisha mazuri, nina kipato kizuri, lakini naona kupungukiwa kwa kiwango kikubwa sana kutokana na jambo hili. Sasa baada ya kumaliza masomo yangu, nilipata kazi, nikaweza kupata mume ambaye ni mwema kabisa, mume ambaye ana upendo, mume ambaye ananijali, ananithamini, na tumekuwa tukihangaika kupata mtoto. Na kwa kweli mimi dada Anna nikwambie tu kwamba sijawahi kuthubutu kumweleza mume wangu hichi kitendo ambacho nilikifanya. Nimenyamaza kimya kwa sababu najua nikimwambia ukweli inawezekana kabisa mtazamo wake kwangu ukawa ni wa tofauti sana kuliko ambavyo ananitizama sasa hivi. Na nina uhakika kwamba italeta ugomvi mkubwa sana, italeta sintofahamu kubwa sana, italeta kutokuelewana na pengine hata kuachana. Sasa mimi siko tayari kwa hilo kutokea. Mume wangu nampenda, namjali, namthamini, natamani ndoa yetu iweze kuendelea, lakini kila ninapojaribu kufuatilia kwamba kuna tatizo gani nililonalo ambalo linanifanya nisishike ujauzito, vipimo nimefanya, lakini dada Anna, majibu yote ninayoletewa na daktari ni kwamba niko sawa, sina tatizo la aina yoyote.
ambalo linanipelekea nishindwe kupata ujauzito. Lakini pia kwa upande wa mume wangu ilibidi naye afanyiwe vipimo kuangalia kwamba ana tatizo lolote linalopelekea tushindwe kupata ujauzito, na yeye anaambiwa hakuna tatizo lolote. Nimechanganyikiwa kwa sababu ni miaka mingi sasa tangu nimeolewa, takriban miaka 10 imepita. Ndugu wamekuwa na maneno mengi sana wa upande wa kwangu mimi, lakini zaidi wa upande wa mume wangu, na mpaka wameanza kumshauri kwamba ni aheri akatafuta mwanamke mwingine ili aweze kuzaa naye, aweze kupata mtoto, asije akaondoka duniani hajawa na mtoto. Lakini mume wangu amekuwa ni mtu mwenye subira, ni mtu mwenye kutamani kuona kwamba tunafanikiwa mwisho wa siku. Amekuwa ni mtu wa kumuomba sana Mungu, na mimi hili ndo linazidi kuniumiza kwa sababu naona kabisa kwamba mume wangu hastahili haya mateso ambayo anapitia. Kwa hiyo nimekuja kwako, naomba unishauri nifanyeje. Kama kawaida mimi nitatoa ushauri wangu kwa jinsi ninavyofikiria, lakini naomba na wewe kwenye comment hapo, hebu mshauri huyu dada, atapata wasaa wa kuweza kusoma ili aweze kupata mawazo tofauti tofauti, ataamua kipi ambacho kinamfaa. Mimi nianze kwa kumpa pole sana kwa haya ambayo yamemtokea. Sipendi kuwa mwepesi katika kumjaji mtu kwa sababu huwezi kujua kwa wakati husika mtu alikuwa anapitia kitu gani na uwezo wake wa kuhimili kile kitu ulikuwa ni mdogo kiasi gani mpaka ukampelekea kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Na ndio maana Mungu wetu ni wa msamaha, kwa sababu anajua sisi ni wadhaifu, sisi ni wanyonge na hatustahili kwa kweli. Ndio maana tukienda kwake kwa msamaha anatusamehe. Kwa hiyo mimi ninachoweza kukushauri dada uliyeomba ushauri kwangu ni kwamba kwanza unatakiwa kufanya toba kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kitendo cha Mwenyezi Mungu kukupa mtoto na kisha wewe ukamzaa mtoto akiwa hai, kisha ukamtupa bila kujali yule mtoto ataliwa labda na wanyama, atapata madhara gani, au angeweza hata akafa pale ulipomtupa. Kwa hiyo sasa ni jambo zito, ni jambo ambalo kweli ulikosea, lakini kama ninavyosema Mungu wetu ni wa msamaha. Nenda kwa toba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasamehe. Muombe toba Mwenyezi Mungu, muombe akusamehe kwa kitendo hicho, muombe akufutie hatia, muombe akuwezeshe kupata watoto wengine. Lakini muombe Mwenyezi Mungu akusaidie kwa namna moja au nyingine uweze kufahamu mtoto wako yuko wapi, kwa kufuatilia kwa njia za Mwenyezi Mungu huwa hazichunguziki. Kwa namna moja unaweza ukajikuta umepata majibu ya mtoto wako yuko wapi sasa hivi. Hata kama itakuwa ni vigumu sana kujieleza kwake kwa namna kwamba ilikuwaje yeye akafikia hatua ya kuwa labda amelelewa katika kituo cha watoto yatima, lakini nafikiri ni jambo ambalo litakuweka huru kwa kiwango kikubwa. Lakini kwa upande wa kumficha mume wako pia nafikiri si busara. Ni kweli kwamba utakapomwambia atakasirika, yeye ni binadamu. Hata kama ingekuwa ni wewe lazima ungekasirika kwamba tunapitia shida, changamoto, kumbe wewe pengine unajua chanzo cha haya yote. Manake inawezekana kabisa kwamba Mwenyezi Mungu aliamua kufunga baraka ya wewe kupata watoto kutokana na kile kitendo cha kumtupa yule mtoto uliyekuwa umempata. Lakini kwa kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, anaweza akakufungua tena na akakuwezesha kupata si mtoto mmoja bali watoto kwa idadi ambayo yeye atakujalia. Kwa hiyo pamoja na ugumu uliopo, lakini ni vyema ukaona namna ya kumshirikisha mume wako. Unaweza kufikiri atakasirika tu na kuamua kuachana na mimi, lakini inawezekana kweli akakasirika na baadaye akaamua kushirikiana na wewe katika kuomba Mwenyezi Mungu kuwasaidia, kuomba toba. Mwenyezi Mungu apokee msamaha huo ili aweze kuwafungua na kuwaweka huru na kuwawezesha kuweza kutengeneza familia yenu na kujaliwa watoto kwa namna ambavyo ataweza kuwajalia. Otherwise mimi nakupa pole sana kwa sababu si jambo jepesi, na Ni vyema ukajitahidi tu kushikilia swala la sala na swala la toba, kwa sababu njia za Mwenyezi Mungu hazichunguziki. Huwezi kusema kwamba baada ya muda fulani jambo hili litakuwa limeisha, lakini kadiri unavyoomba toba kwa kumaanisha, Mungu ataendelea kukufungua na mpaka mwisho wa siku utaanza kupokea baraka yako ya watoto. Hatupendi kujudge kwa sababu kila mtu kuna kosa ambalo anaweza kuwa amelifanya katika maisha yake, analijutia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wakati huo hakuwa na uelewa na ufahamu na uwezo mzuri zaidi wa kimaamuzi kama ambavyo ako nao sasa hivi au yuko na uwezo huo sasa hivi. Kwa hiyo ni vizuri kuipokea changamoto kwa sababu ni kitu ambacho tayari kilikwisha jitokeza wakati huo, na kuona namna ambavyo unaweza sasa ukasonga mbele kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuweza kupata majibu ya maombi yako ambayo yamekuwa ni ya muda mrefu. Naamini ushauri huu utakuwa umekusaidia kwa namna moja au nyingine, lakini nikutie moyo, wewe hauko peke yako. Watu tunafanya makosa aina nyingi tu tofauti tofauti. Kwa hiyo usijihukumu kupita kiasi. Ni kweli ulikosea, lakini usijihukumu kupita kiasi mpaka ukafikia hatua ya kuweza kujidhuru wewe mwenyewe. Naamini pia wengine watatoa ushauri wao kwenye comments ambao utausoma na utaweza kukusaidia. Asante sana mpendo wangu kwa kutazama hii video mpaka hapa tulipofikia. Tutaonana tena katika video ijayo ambapo tunazidi kujengana na kupeana maarifa ya kuweza kupambana na changamoto mbalimbali na kuweza kupata maendeleo na kuweza kuishi maisha mazuri ya amani na furaha. Mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio. Bye for now.